E bana, usiku wa leo umepambwa na bodi ya filamu nchini Tanzania kwa maandalizi mazuri ya tuzo za filamu. Hii ni Film Festival Awards ambayo inafanyika hapa Superdome Masaki, na kubwa hasa bwana ambalo limetuleta hapa ni kushuhudia ule usiku wa mashindano au usiku wa ushindani wa nani anaibuka kinara, nani mbabe zaidi ya wengine. Lakini tuzo si vita wala tuzo si ugomvi, kwa sababu tuzo ni sehemu ya hamasa na kumpongeza yule ambaye amefanya vizuri katika wale wengi ambao nao pia wamefanya vizuri, kwa sababu tunaamini kwamba huwezi ukafika kwa jitihada zako pasi na kuwezeshwa kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwepo wa hizi tuzo ni kutoa heshima kwa wale ambao wameonekana kufanya vizuri zaidi ya wengine. Sasa hapa ninayo taarifa nzuri zaidi ya yule mchekeshaji ambaye katuburudisha kwa miaka mingi zaidi. Hapa si mwingine, namzungumzia Lucas Mhavile kwa maana ya Joti, wengi tunamfahamu kwa jina hilo kwa sababu ndo jina ambalo lipo mjini na ndo jina linalompa ugali. Naye pia amebahatika kuondoka na tuzo yake ya mchekeshaji bora wa mwaka 2023. Inarudi tena kwa Joti. Joti amekuwa na mwendelezo mzuri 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 sana. Kwa upande wangu binafsi ninazo kumbukumbu za kazi nyingi toka pale ambapo nilianza kumfahamu Joti, kutoka kule kwenye original comedy ambako alikuwa na ndugu zake kina Masanja Mkandamizaji, kina Poki na wengineo kadha wa kadha, wakifanya kazi nzuri zaidi. Kipindi hicho tunatizama TV, TBC ilikuwa inaitwa TVT, kama wengi mtakuwa mnalikumbuka hilo. Walikuwa wakifanya kazi nzuri na baadaye wakahamia East Africa, nako pia walitoa huduma nzuri zaidi. Kwa tunaona namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo wa kufanya kazi nzuri na zenye matokeo chanya kwa jamii. Joti anafanya kazi hiyo ya uchekeshaji mpaka hii leo, kwa maana ya kwamba kazi zake tunapata kuzishuhudia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube channel yake. Tunapata kuona kwamba akitoa masomo mengi yenye kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha, vile vile yanakuacha katika hali ambayo naamini kwamba huwa unaachwa katika hali morolo, kwa maana ya kwamba unakuwa umeburudika, lakini kama ni mtu wa kujifunza basi kuna masomo mengi ambayo yeye huyafanya kupitia uchekeshaji. Na usiku wa leo amebahatika bana kuondoka na tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka. Tunaona kwamba kiwanda kinaendelea kupokea watu wengi, watu wengi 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 ambao wanakuja vizuri. Hapa nawazungumzia wakina MC Eliudi, wakina Obama, wakina Child Talent, wakina TX Dula, ni miongoni mwa wachekeshaji, wakina Steve Mweusi, wakina Ndalo, wanafanya vizuri na tunaona wanazidi kukuza industry ya uchekeshaji, kwa maana ya kwamba kiwanda kinapokea ghafi nyingi ambazo zinazalisha bidhaa zinazouzika huku mtaani. Naona kwa namna moja au nyingine ni maboresho na mabadiliko kweli kweli, na ujio wa mitandao ya kijamii kwa maana ya teknolojia basi umeongeza chachu kweli kweli ya maendeleo ya tasnia. Kwa hiyo usiku wa leo ni usiku wa kitofauti, ni usiku wa burudani, ni usiku ambao kwa Lucas Mhavile almaarufu kama Joti basi utakuwa ni usiku wenye kumbukizi kubwa kweli kweli ya kuondoka na tuzo nyingine kupitia bodi ya filamu Tanzania. Sasa tukiachana na Lucas basi tunatua pale WCB kwa maana ya Wasafi. Hapa anamkamata DJ D D D D D D DJ ala DJ all the way from Wasafi pale kwa Zena Mbezi Beach. Naye pia anafanikiwa kuondoka na tuzo na kuachia ujumbe mfupi katika ukurasa wake wa Instagram. Naomba ni usome kwa uchache kabisa. Anasema, ndugu jamaa na marafiki zangu, yes we did it, na sio kwa ujanja wetu bali kwa nguvu zake Allah. Nawashukuru sana kwa mchango wenu na wote walionisaidia kupiga kura. Kiukweli nina njaa sana na hii tasnia ya filamu. Kaeni tu hapo muangalie kinachofuata. Tanzania Film Board, walezi wangu asanteni sana, hakika nimeheshimishwa vya kutosha. Hakika filamu ni biashara. Naomba kesho nitaje tarehe ya kurudi Tanzania ili mniletee tuzo yangu pale airport. Shukran nyingi sana kwa my mom, my wife, my family in general, without forgetting my brother Diamond Platnumz for inspiration. Huo ni ujumbe mfupi ambao ameuandika kupitia kurasa yake ya Instagram. Huyo ni DJ RDJ all the way from WCB, na akitoa shout out zake kwa familia, kwa mkewe, lakini bila kumsahau the top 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 CEO wa WCB kwa maana Diamond Platnumz. Na kama ulivyoisikia hapo jumbe hiyo nilipoisoma kwamba hayupo nchini, na ndio maana ameiposti na kuandika ujumbe huu wa kutoa shukrani na kuwapongeza mashabiki wake kwa kufanikisha kumpigia kura. Na kubwa, kubwa zaidi aliloliomba ni kwamba atatangaza tarehe hapo kesho, na basi watu wajitokeze kwenda kumpokea pale airport pindi atakapokuwa anawasili katika ardhi tukufu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo hivi sasa inaongozwa na mwanamama ambaye anaupiga mwingi, ambaye kupitia wizara zake tunafanikisha mambo haya ya tuzo, Mama Samia Suluhu Hassan. Basi tunatoa pongezi, pongezi, pongezi na kongole nyingi zifike katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba ipo haja ya kutoa hamasa au kuhamasisha wale wasanii ambao wanaonekana kufanya vizuri kama sehemu ya chachu ya kuendelea kufanya kazi nzuri, sehemu ya kupambana. Na tunaona tasnia inaendelea kukua na kuwa na maingizo mapya. Tunaona wasanii wa muziki ya Bongo Flava wakiingia huko. Tunaona kina Mimi Mars wanafanya vizuri, tunaona kina Quick Laka katika tamthilia ya Jua Kali wanafanya vizuri. Kwa tunaona kwamba zipo fursa sasa katika upande huu wa filamu. Tunaona wale ambao tulikuwa tuwadhani wataingia katika tasnia hii ya uigizaji, basi wao wanaingia na wanatustajabisha kwa kufanya mengi mazuri. Si hapa tu, kwa sababu tunaona pia katika nchi zilizoendelea kwa maana ya Marekani, wasanii wa nyimbo za muziki nao pia hufanya filamu na zinauzika vizuri na kufanya records kubwa nyingi nyingi. Kwa hiyo tunaona Tanzania tukiendelea kushikana mikono, tukiendelea kusapotiana, tutafanya makubwa. Na katika maboresho tunaona namna ambavyo mapinduzi ya kiteknolojia yamekuja kuwa msaada mkubwa kwa tasnia yetu. Teknolojia imewasaidia wengi. Tunaona wasanii kama kina Clam Vevo wakifanya vizuri zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia YouTube. Imekuwa ni platform ambayo sasa hivi inatudhihirishia kwamba wapo wengi wenye vipaji wanafanya vizuri, wakina Mwakatobe wanakuja vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba tasnia inaendelea kupokea watu wapya kila siku, watu wapya kila siku, na hata wale legends waliopo basi na wao wanawafundisha vizuri kazi hawa newcomer ambao wanakuja kwenye industry. Kwa hiyo tunatarajia kuona makubwa zaidi yakifanywa na wasanii, lakini kupitia bodi ya filamu Tanzania chini ya Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo inaongozwa vizuri zaidi na Mheshimiwa Naibu Waziri na Mwana FA kwa maana ya Hamisi Mwinjuma. Yes, tunatarajia kuona mengi makubwa yakiendelea kutokea katika tasnia hii ya filamu na zaidi kuzipaisha kutoka katika mipaka ya ndani basi kuvusha zaidi filamu.